Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Ebona, moja kati ya mchezo mkubwa wa kufuzu AFCON ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutoka katika nchi ya Algeria ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Algeria dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi za taifa kuweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Lakini habari njema ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania imeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya fainali michuano mikubwa ya AFCON, michuano ambayo inatarajiwa kufanyika katika nchi ya Ivory Coast mwaka 2024, ambapo tunashuhudia mchezo huu siku ya leo ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana, hususan timu hizi zote za taifa, kwa sababu tunaona kwa upande wa Algeria walikuwa nyumbani kwao, walikuwa wakitafuta matokeo, huku timu ya taifa ya Tanzania nao pia walikuwa wakitafuta angalau sare ama kupata ushindi, na Mwenyezi Mungu ameweza kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufanikiwa kupata sare ya 0-0. Lakini habari njema ni kwamba Tanzania wameweza kufuzu kushiriki michuano hii ya AFCON kwa mwaka 2024 katika nchi ya Ivory Coast. Ifahamike tumeweza kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikimaliza katika nafasi ya pili katika mechi sita ambazo wamecheza, wameshinda mbili, wamesare mbili na kupoteza michezo miwili. Timu ya taifa ya Tanzania imemaliza na alama 8, huku Algeria wao wakimaliza na alama 16 katika mechi sita ambazo wameweza kucheza. Lakini fahamu kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kilifanikiwa kuanza golini, alianza Beno Kakolanya, namba 2 akaanza Dickson Job, huku namba 3 akianza Novatus Dismas, namba 4 akaanza Ibrahim Hamadi, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini namba 6 na namba 8 alianza Sospeter Bajana na Mzamiru Yassin. Kwa upande wa namba 9 alianza Clement Mzize, huku namba 10 akianza Kibu Dennis na Simon Happygod Msuva akianza namba 7, huku Haji Mnoga akicheza namba 11. Hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kilifanikiwa kuanza, lakini Captain John Bocco aliweza kupata nafasi ya kucheza katika kipindi cha pili, bila kumsahau Abdul Suleimani Sop na Himid Mao Mkami waliweza kupata nafasi ya kucheza katika kipindi cha pili, na Tanzania wakaweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Algeria na kuweza kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024. Nenda eneo la comment ka comment kama ni Mtanzania, taarifa za Tanzania kufuzu AFCON 2024 wewe umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.